Kitabu cha Wafilipi mlango wa 3. Kichwa cha somo la leo kinasema furaha ya kweli ni Kristo. Furaha ya kweli ni Kristo. Ni vile vile unaweza ukakifafanua hicho kichwa ukatoa kichwa kingine kinachofanana na hicho kinachosema na yahesabu mambo ya faida kwangu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Tutakuwa tunaangalia hoja kitabu cha Wafilipi tumekuwa tunasema kwamba kinahusu habari ya kuwa na furaha. Kuwa na furaha. Hii dunia imejawa na huzuni huzuni. Usiangalie watu labda unakuta labda ana utajiri, ana umaarufu, ana vyeo na nini, lakini ndani ya mioyo yao kumejawa na majonzi, na huzuni, na majuto. Na vyote hivyo vinaweza vikatudanganya, vikatupotosha na wakati mwingine tukapotea kutoka katika njia sahihi. Lakini neno la Mungu tukisoma hasa katika kitabu cha Wafilipi, huu ni utangulizi tu. Tunaona kwamba kitabu chote kina milango minne. Kina tuelekeza zaidi katika kutafuta furaha ya kweli ya kumshika Kristo, ya kuwa karibu na Kristo. Na haishi tu kwamba niko na Kristo kwa mdomo tu, hapana. Inatuambia kwa maandiko ni nini tunachokifanya tunapokuwa tumemshika Kristo. Na je, kila mtu anao uwezo wa kumshika Kristo? Ndiyo, kila mtu anao, lakini sio wengi wanaofanya hivyo. Mlango wa tatu huu una mstari kwa 21 na tutaona vipengele kama vitatu. Vipengele kama vitatu vinavyo tunavyoviona katika mlango wa tatu. Tusome kutoka katika kitabu cha Wafilipi hiki, tusome mstari ule wa 8. Anasema hivi. Filipi 3:8 kama msitizo tu, anasema hivi. Naam, zaidi ya hayo yote na hesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na haki na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Ngoja niwaambieni, ni vigumu sana wakati mwingine kama baadaye tutakuja kuona huko mbele. Anasema inabidi tuukulie wokovu, tumkulie Kristo, lakini inapokuwa mtu hujamkaribia sana, unaweza ukaona haya maneno hayana maana. Ndivyo inavyoweza kuwa. Lakini Mungu anataka tuwe wavumilivu ili kusudi hizo hatua zote tuzipitie, tufikie hatua ambapo Paulo sehemu nyingine tutaona wiki ijayo anasema mlango wa 4 anasema yani nimefika hatua ambapo nikiwa na vitu vya dunia nikawa nimejazwa navyo niko sawa, nafurahi. Lakini vile vile nikipungukiwa vile vile sina tatizo, ninafurahi vile vile. Tujifunze kufika hatua ambapo furaha yetu haitegemei vitu tulivyo navyo. Kwa sababu kama itategemea vitu tulivyo navyo, hauna garantia kuwa navyo muda wote. Kuna watu miaka kadhaa iliyopita hapa, miaka 2020 hapa. Matajiri wakubwa kabisa walikamatwa wakaswekwa rupango. Muda mrefu. Mtu aliyekuwa amezoea kutembea katika magari makubwa, ma AC, majitu gani, ma range, si majitu gani, anaanza kwenda kutumia ndoo. Si kama mnaelewa naposema. Sasa angeweza kujinyonga yule mtu. Lakini tunapokuwa tumefika sehemu fulani, shibe ipo, maisha yangu furaha yangu ni Kristo. Njaa ipo, furaha yangu ni Kristo. Na tutaona kwamba huwezi kutenganisha hizi habari na kumjua Kristo ambao ni kulishika neno lake. Ngoja nikwambie, hiki kitabu unachokiona hiki ni dawa kubwa sana ya mwanadamu. Watu wanataka dawa zao ziwe ni kama ana mawazo pombe. Kama ana tatizo fulani ni kwenda kuambia watu, wale watu nao waambia badala hata ya kukushauri vizuri wanakushauri vibaya, na zile taarifa zako wanaenda kuzisambaza na kuzigeuza na kuanza kukusimanga. Nani anajua hayo yote? Tufike sehemu fulani tuwe na kiasi katika kuenenda kwetu.
Ni mambo yapi tunaweza nenda kamshirikishe Kristo, mwambie Kristo hili limenishinda. Kwa hiyo mlango huu wa tatu tunaona kujitahidi kuweka furaha yetu, focus yetu katika Kristo, katika neno lake. Mara nyingi tunaposema Kristo hatumaanishi nini? Ni neno lake. Ndani ya neno la Yesu Kristo kuna nini? Kuna ahadi za uzima wa milele, kuna ahadi ya msaada, kuna ahadi ya anasema hata mkishika vitu vya kufisha, mkinywa vitu vya kufisha, havitawaua. Yaani kuna ahadi ya kila namna ya msaada. Je, inapatikana kila wakati? Wakati mwingine inachukua muda fulani. Ibrahimu alipokuwa na Mungu, alitembea na Mungu kwa muda mrefu, lakini kuna kipindi zile ahadi zilikuwa hazijatimia. Na Biblia inasema nyingine hazikutimia mpaka alipokuja kutwaliwa akazikuta katika ufalme wa mbinguni. Leo tunaona vile vile kwenye mlango wa tatu kipengele cha mwisho. Anasema tujifunze kukumbuka kwamba uwenyeji wetu nyumbani kwetu ni wapi? Anasema wenyeji wetu uko juu mbinguni. Sawa. Ngoja niwaulizeni nyie mnaonisikiliza. Na ni vizuri tuende kwa mifano. Kama angekuwepo mtu wa kuishikamana na dunia sana, wa kwanza sangekuwa ni mimi ambaye nawahubiri. Kweli kabisa. Ningekuwa wa kwanza. Katikati yetu hapa. Lakini tuna jukumu la kuamini yeye mwenye kuweza yote na neno lake. Na neno lake. Sasa twende katika vile vipengele, tuangalie vile vipengele vinavyotokana na mlango wa kipengele cha kwanza kinasema furaha katika Kristo huku tukijichunga na wapotoshaji. Wewe mwambie kama kuna vitu vinavyoweza kutenga na Kristo. Of course cha kwanza ni miili yetu iliyojawa na dhambi na ina tamaa, ina kila kitu, lakini vile vile kuna watu wa nje wapotoshaji. Hem tusome kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema hivi, Filipi 3:1 anasema, hatimaye ndugu zangu furahini katika Bwana. Dhima ya kitabu ni furaha. Wewe mwambie hakuna kitu kibaya kuishi maisha bila furaha. Hata kama ungekuwa na wingi wa vitu kiasi gani, furaha ikishaondoka, thamani ya maisha inaondoka. Hatimaye ndugu zangu furahini katika Bwana. Anasema kuwaandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi bali kutawafaa ninyi. Anasema ninarudia kuwakumbusha habari za furaha. Kumbuka mlango wa pili anasema furahini, nasema tena furahini. Mlango wa kwanza anasema furaha yangu, furaha yangu itimizwe furaha yangu. Anasema habari hizi hazinipi shida ninapozirudia rudia, lakini kwenu zinawafaa. Wewe mwambie, hili ni somo muhimu sana. Unaweza ukasikia somo la wokovu hata mara nyingi. Unaweza ukasikia somo la utakatifu hata mara nyingi. Unaweza ukasikia usije ukasema kwamba hizi habari niliwahi kuzisikia. Hapana. Niliwahi kuzisikia, lakini tukizisikia mara nyingine tunazielewa zaidi, tunathibitika zaidi katika hizo. Kwa hiyo kitu cha kwanza anatukumbusha kwamba tusichoshwe na kusikia habari hizo hizo kwa sababu ni kwa faida yetu. Mstari wa pili anasema hivi, jihadharini. Tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema kufurahi katika Kristo wakati huo tukiwa tunajitenga na kujihadhari na wapotoshaji. Anasema hivi, mstari wa pili ndio unatukumbusha kujihadhari. Anasema jihadharini na mbwa. Mbona unasema mbwa ameingiaje? Hizi habari zote zilikuwa ni habari ya furaha. Sasa mbwa anaingiaje? Tutakuja nitakwambia maana yake. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Lugha ya King James anatumia neno concision. Wajikatao ni neno gumu kidogo. Concision, watu wanaojikata. Haya ni makundi matatu ambayo yanaweza yakatupotosha katika kumkaribia Kristo. Yakatupotosha katika kumkaribia Kristo na hivyo tukaipoteza ile ahadi ya furaha ya Kristo na neno lake. Anasema jihadharini na mbwa. Tuangalie mbwa anaotaka kumaanisha ni nini.
Hapa nani anahisi kwamba hapa anamaanisha kwamba ukiwa unatembea usiku ujihadhari usiku ukikutana na mbwa wasija kukuletea madhara? Ana kitu kingine anakisema. Mkristo mwingine akisoma anapita juu haelewi ni nini. Hem, tujaribu kidogo tufanye rejea. Tuende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Okay, usifungue pale. Au ukitaka kufungua fungua, lakini mimi nikifika pale nitafungua. Kumbukumbu la Torati 23, some mstari ule wa 17, anasema hivi: pasiwe na kahaba. Kahaba ni nini? Ni mtu mwenye kuuza mwili wake. Pasiwe na kahaba katika binti za Israeli. Huyo ni tatizo la mtu wa mwanamke. Wala pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli wanaume. Hanithi anatumia hanithi alieleweke, lakini anachotaka kumaanisha ni mashoga. Watu wasioweza kuhusiana wao wanaume na wanawake, wao wanahusiana wao wenyewe. Kusiwe na hanithi akimaanisha mashoga. Ni lugha tu nafikiria kuficha ficha. Mstari wa 18 anasema usilete ujira wa kahaba. Wale wale anaendelea kwa unaona kwamba ametoka kahaba akamsema na shoga. Kwa upande wa wanaume. Sasa anaeleza kwamba hao watu ujira wao, kazi yao isikaribiane na kanisa la Mungu. Anasema hivi, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa. Tumetoka kusema anakuambia jihadhari na mbwa. Na tukaona kwamba katika lugha anayoitumia kuna ukahaba kwa upande wa wanawake, kuna na mbwa upande wa wanaume. Hapa naongelea mashoga. Anasema jihadharini na maisha ya Sodoma na Gomora yasikaribiane na makanisa yenu. Yasitokeze kwenye nyumba yako. Nani anaelewa ile neno? Mimi ndio sawa anasema mbwa, hamaanishi wale mbwa anasema hapana, anaongelea mbwa. Mashoga Biblia inaita mbwa. Ni mnyama wa hadhi ya chini kabisa. Hilo ni kundi la kwanza. Unaweza kusema linaingiaje? Nikwambie leo hii mashoga kwa lugha ya King James, no, sio King James. Ni lugha ya Kiingereza tu ya kawaida. Wanajiita gay. Wanaita gay. Gay, sikiliza vizuri. Gay, lugha ya Kiingereza neno gay ni furaha. Yaani wao wanataka kuidanganya dunia, waambie kwamba maisha yao ya kishoga yale ndiyo maisha yenye kuwapa furaha halisi. Kwa sababu akikutana na shoga mwenzake hawana simire, hawaulizani ulizani, wanaenda wanavyotaka. Yaani anaona kwamba ile furaha yake anaweza kaitimiza wakati wowote kwa sababu yuko kwenye ulimwengu wa furaha yao. Sisi kama tunaelewana kidogo. Kwa hiyo wanataka kuchukua taswira. Okay, unaweza kusema mimi sijawajua, ngoja nikwambie. Unawezekana huwajui, mimi mwenyewe siwajui vizuri, lakini si jipe miaka michache sana mambo kama hayo yatakuwa mengi ndani ya taifa hili la Tanzania. Ndani ya bara hili la Afrika. Nchi za Ulaya wametafuna kila sehemu. Kwa tunaona anasema jihadharini na furaha itokanayo na ukahaba na mbwa mashoga. Sehemu mstari wa pili, sehemu ya pili anasema jihadharini na watendao mabaya. Ngoja nikwambie, kutenda mabaya mabaya, kuishi maisha tu yoyote yale, kila kinachokuja mbele yako unafanya. Nikwambie hicho huwezi ukategemea kuwa na furaha bila kujipa mipaka. Nani mwenye kusikia haya? Yaani wewe kila kinachokuja mbele yako unafanya. Mtu ambaye hana discipline ya maisha, hana nidhamu ya Kristo, ya Yesu Kristo, huyo mtu ngoja nikwambie katika muktadha wa kutafuta furaha hatapata furaha. Nani yeye mwenye kusikia maneno? Anasema mwenye watena. Ukisoma katika Zaburi, msikilizeni Zaburi ya 34 mstari wa 16 anasema hivi. Ngoja niende pale. Zaburi ya 34, najua Biblia ni pana, ni kubwa kweli kweli. Zaburi ya 34 mstari ule wa 16. Hem, tusikie hili kundi la watendao mabaya ambao ni chanzo cha kuikosa furaha. 34:16 anasema uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Anasema jihadharini na watenda mabaya. Ili aliondoe kumbukumbu lao duniani. Wewe mwambie Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye Ni mtakatifu, ni mwenye huruma sana sana kabisa. Vinginevyo hakuna ambaye angekuwa amesimama. Kama angehesabu makosa yetu, ni nani ambaye angesimama mbele yake? Lakini wewe ngombe vile vile Mungu atangoa wanadamu wasiotaka kufanya suluhu naye, kwa sababu macho ya Mungu ni matakatifu. Ni kama anatuambia sema njoni, ingieni, ingieni kukiwa bado kuna uwezekano. Njoni kwangu wakati baada ya hapo anasema mwenye nyumba atakapofunga milango yake ndipo mtalia na kusaga meno. Anasema katika Luka 13. Kwa hiyo pamoja na haki ya Mungu, pamoja na huruma za Mungu, pamoja na kila kitu, lakini atafika wakati hata leo hii mtu anapokufa bila kuamini Yesu Kristo anakuwa ameamua kujipeleka katika hukumu yake. Kwa hiyo anasema jihadharini na wenye na hawa watendao mabaya, maisha ya dhambi dhambi za makusudi za kujirudia rudia tu, anasema zitawanyimeni furaha. Sehemu ya tatu anasema mstari wa pili, jihadharini na wajikatao. Hapa ni neno gumu kidogo nikili, lakini ukisoma vizuri Biblia, wewe mwambie usitegemee mtu hivi kama mtu hujawahi kusoma hata Agano Jipya ukalimaliza, unadhani kila neno utalisoma ulielewe kweli? Haiwezekani. Sasa mimi nichukue hapa vitabu vya sheria za Tanzania, ni nyingi mno. Hata kama nimesoma kweli vitu gani na lugha nyingi nazijua, lakini nitapita pale kama mtu ambaye sijui chochote. Kwa sababu hilo eneo sijasoma. Mkristo ambaye huna tabia ya kusoma neno la Mungu. By the way, kama hujawahi kusoma Biblia yote ukaelewa kila neno utakalosoma utaelewa vipande. Lazima usome kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, urudie urudie ndio unaanza kupata taswira ya neno la Mungu lote. Lakini anaposema wajikatao, ukisoma kwenye Galatia 5, tulisoma hiki kitabu hivi karibuni, Galatia 5:2, anasema watu wa tohara. Kwenye kutahiri kuna kukata na damu zinatoka. Na hapa naongelea jamii ya Wayahudi na watu wanaoamini wokovu unaotokana na kukata. Hem, jiulize, kukata govi la mtu la kiungo chake eti ikawa ndio kigezo cha kwenda mbinguni. Hiyo ni kujidanganya. By the way, mtu ambaye anaweka mbele vitu kama sikukuu, mwandamo wa mwezi, sabato, kujikata, siji kula vile vinani vimikate siji vya nini na nini. Hivyo vyote ikawa ndio uhusiano wake na Kristo. Biblia inasema huyo mtu amepotea. Huyo mtu amepotea na ni wa kujihadhari, ni kujihadhari na mambo hayo. Hem, tuende kwenye mstari wa 3. Tuko tunaangalia mambo yanayoweza kutupa furaha kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 ambacho tukisoma leo hii. Mstari wa 3 anasema, maana sisi ni tohara, tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo, wala hatutumaini mwili. Wala hatutumaini mwili. Anasema ametoka kusema kwamba jiepushe na watu wa tohara, wajikatao. Ambao kwa muktadha wa kidini wanajifanya kwamba labda ndiyo njia ya kumlingana Mungu, ya kumkaribia Mungu. Lakini anasema sisi tuliomwamini Yesu Kristo ndio watu wa tohara kiuhalisia. Wewe ngombe, tunapomwamini Yesu Kristo, Biblia inasema tunakuwa tumetahiriwa nyama za mioyo yetu. Ni lugha ya kiimani. Hakuna sehemu ambapo kisu kinakuwa kimepita, lakini kunakuwa kimepita kisu cha kiroho. Anasema na inatakiwa tusonge mbele ile mioyo yetu itoke kuwa wewe ndani ya mioyo ya wanadamu. Hata mtoto mdogo wa miaka 3, tuna mioyo migumu. Tuna mioyo migumu. Masikio yetu ni magumu kusikia. Hivi wewe kuulize ni watu wangapi? Labda mtu ni mtu mkubwa, ni kiongozi au hata ni mzazi. Ni watu wangapi katika 10 utawaambia kitu wakifuate kwa uelekevu? Katika 10 hawafiki watatu. Kwa sababu tunakuwa tuna masikio yasiyotahiriwa, na kwa Kristo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaamini Yesu Kristo, tunapokuwa tumetahiriwa nyama za mioyo yetu, basi ndio tunakuwa wasikivu wa Kristo, na ultimately matokeo yake tunapata furaha katika Yesu Kristo. Ukitaka kukosa furaha ndani ya nyumba yako, Muwe mna kauli zisizoelewana kati ya nyumba. Nyumbani kutakuwa pachungu kweli kweli. Nani mwenye kusikia maneno? Furaha wengine ambao mtakuja kuingia katika mahusiano mkajikuta mko kwenye ndoa mme na mke na nini. Tafuteni sana kuwa na amani katikati yenu ninyi. Huyu aseme amsikie huyu na huyu amsikie huyu. Wakati mwingine mtatofautiana, lakini yote katika yote mimi nasema kwa habari za Kristo leo. Nasema habari za Kristo. Anasema hatutumainii mwili. Anasema katika kitabu cha ukisoma katika kitabu cha Yeremia. Okay, tusiende huko. Tutaenda kwenye Yeremia baadaye kidogo. Tutaenda kwenye Yeremia baadaye kidogo. Sitaingia katika undani sana wa habari za tohara. Tutakutana nazo mbele kidogo. Lakini tusonge mbele kidogo. Mstari wa 4 anasema hivi. Walakini, mstari wa 4. Walakini mimi mstari wa 4 unaanza na kahoja kengine kadogo. Tumeanza na kahoja ka kwanza ka kuwa na furaha katika Kristo huku tukijitenga na upotoshaji. Tunaona kipengele cha pili kinachosema mwanadamu usijisifu. Wewe tunapopunguza sifa zetu ili kusudi sifa zetu zitokane na Mungu kwanza, lakini na wengine, ndio chanzo cha furaha. Hivi yule mtu anayesimama akasema mimi ndio nabii mkuu kuliko wote Tanzania na nini, inampa furaha kwa kujisifu yeye? Hamna. Lakini hakuna kitu kizuri kusifu. Hivi ulishawahi kusikia watu wanakusifu kwa kitu ulichokifanya kwa haki bila sio zile sifa za makaburini, marehemu alikuwa mtu wa watu, marehemu alikuwa jamani jamani. Hapana, tunasema zile sifa za kweli zinafurahisha. Kwa hiyo tunaona kwamba wanadamu ili kusudi tuweze kupata furaha tuwe na kimo na kipimo kidogo sana cha kujisifia. Hapo tuanzie mstari wa 4 mpaka 17 tunaona hiyo mstari. Mstari wa 4 anasema hivi, warakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi ni zaidi. Hapa tuko tunaangalia muktadha wa furaha na tunaona kwamba jamani hiki ni kitu muhimu sana. Hakuna kitu kibaya kuyaishi maisha ya dunia hii bila kuwa na furaha. Bila kuwa na furaha. Hebu nikuulize, furaha za Wakristo ni nini leo? Au za wanadamu wa dunia nini? Nini? Si mipira. Si pombe. Si uasherati na uzinifu. Si vyeo. Hivyo vitu vyote vinakaa muda mrefu kiasi gani? Wewe mwambie unaweza ukawa na Kristo na Kristo huyo akakupa na cheo. Yesu alimwambia Pilato akasema hicho cheo hicho, hayo mamlaka umeyapata kwa sababu umepewa kutoka juu. Tena Pilato hakuwa mtu wa Mungu kwa lolote lile. Lakini anasema hilo nalo umepewa. Wewe mwambie tufike sehemu fulani tujue ni wapi penye turufu kama ni karata. Tujue turufu zetu. Turufu zetu ni kweli ya Mungu, ni Kristo, ni neno lake. Haya mambo mengine yote hajatunyima. Hajatunyima. Mimi nina Kristo lakini hajaninyima, naendesha magari. Lakini Kristo kwangu ni muhimu kuliko hayo magari. That's the truth. Huo ndio ukweli. Ndicho nataka kutuambia. Na kuna watu wengine unaweza kukuta anatamani hayo magari hayapati na Kristo hana. Hiyo ni hasara mara mbili. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tuanze na huyu wa kwanza. Haya mengine yote anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mambo mengine mtayapata kwa kama ziada. Leo watu wanataka kuvigeuza. Anaenda anatafuta hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu, mwisho kabisa anamweka na Kristo mlangoni. Yaani kama vitu vyote vinaenda vinajaa mambo yake, kiti chake cha mbele inakaa Unakaa uasherati, uzinzi, huku unakaa pombe, unakaa nini? Kule nyuma kabisa anasema namweka na Kristo ajichanganye humo. No. Kristo anataka akae kiti cha mbele, yamkini kiti cha pekee. Ndicho anachosema. Anasema walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi ni zaidi. Anasema kwamba sio kusema kwamba nawaambia haya mambo kwa sababu nimepotea sina cha kujibu. Hapana, anasema mimi hivyo vyote ninavyo. Lakini ninawaambia kilicho cha kweli msichokijua ni habari za Kristo. Mstari wa 5 anasema na alitahiriwa, anaanza kutaja sifa zake mara. Wewe mwambie mara moja moja Mkristo hutakiwi kutaja sifa zake. Lakini inapokuwa ina sababu ya kuwakumbusha watu waelewe, unaweza kuambia wasije kadhani kwamba labda unasema hivyo kwa sababu ni kwa sababu za kukosa. Nasema kukosa sijakosa, sifa ninazo lakini nimeziweka chini. Sehemu nyingine nasema nazihesabu kuwa mavi ili kusudi Kristo awe juu. Leo hii watu wanataka kuchanganya Kristo na vitu. Hapana. Mstari wa 5 anasema na alitahiriwa siku ya 8. Hizo ndo sifa walizokuwa wanahangaika nazo. Hey, sisi ni Wayahudi, watu wenye kufuata sheria ya Musa na Ibrahimu. Na nini anasema hivyo vitu vyote na mimi ninavyo, lakini nataka vishushwe, Kristo ainuliwe juu. Anasema hivi, na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Ibrania, kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kulitesa kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Anasema mimi nilikuwa nimekamilika katika hiyo dini yenu. Anasema kama ni kusoma rozari ninaweza nikaisoma. Lakini anasema nikaiacha nikahesabu kuwa mavi ili kusudi niweze kupata wokovu. Wewe kwambie huwezi ukawa ukasoma rozari ukapata na wokovu, haviendani. It's impossible. Mimi nimesoma sana rozari. Nimeongoza rozari mimi. Anasema hivyo vyote. Kama ni Mwebrania, kama ni mtu wa dini, kama ni kuimba nimewaimbia sana wanadamu. Nimefundisha na nyimbo. Lakini anasema ni baadaye anasema nikaamua nivipige mateke. Wakati mwingine niteseke. Mstari wa 7 anasema hivi, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Wewe ngombe, huwezi ukawa na vitu vya faida ukabaki navyo na Kristo ukawa naye. Kitu cha kwanza lazima uvirudishe nyuma, Kristo aende mbele alafu yende atavileta. Huwezi kusema Kristo kaa pembeni kidogo, pisha pisha kidogo, pisha mpira ukae na wewe ukae hapa, mkae pembeni. Kristo hachanganyi. Neno la Kristo halichanganywi. Jana usiku hapa kulikuwa kuna nani? Kulikuwa kuna mpira si wa ligi ya Uhispania. Nikatania nikasema ngoja nikaangalia mpira, baadaye nilikuwa nisijaandaa somo la leo vizuri. Ni huwa naandaa wiki niliandaa mwezi wa 9 au wa 10 mwanzoni. Lakini nikakuta sijayapitia vizuri. Nikasema hapana, ngoja achana na hizo takataka, si Barcelona Madrid. Achana takataka hizo. Nikaingia katika neno la Mungu. Unahesabu hasara. Sema lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na nihesabu hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Wewe ngombe, usipofikia hatua hapa haongelei wokovu ndugu zangu. Wokovu ni kahatua ka awali ndio ka msingi, ni msingi, elimu ya msingi ndio elimu ya muhimu. Ukisema Watanzania wote wapate elimu gani? Kwa vyote vile hawezi kupata elimu ya chuo kama hajapata elimu ya msingi. Msingi ni msingi. Ukitaka uwe na nyumba ukasema nyumba yangu inatakiwa iwe imara sehemu gani, kwenye msingi au sehemu nyingine, nitasema kwenye msingi. Lakini anachosema anasema vitu vyote nilifikia hatua fulani nikavihesabu kuwa mavi. Akatumia neno lenye kinyaa kabisa.
Lengo ni nini? Ili kusudi atuonyeshe ni kwa kiwango gani hawezi akampa nafasi Kristo sambamba na vitu vingine. Vitu vingine vinakuwa na thamani ya mavi, Kristo anakuwa Kristo. Wewe mwambie, wokovu ni hatua ya msingi, ni mwanzoni. Lakini baada ya kuwa tumeupata ule wokovu, yale maisha yetu ya mwilini ya kila siku, ndipo sasa tunatakiwa tuvitweze vitu vingine. By the way, Kristo ni wa ajabu. Ni kama hebu ngoja nikukumbushe. Haina tofauti sana na mfalme Sulemani. Sulemani alitokewa katika maono ya usiku na Mungu kwa ajili ya Daudi baba yake. Tujifunze kufanya vitu vizuri kusudi watoto wetu wavune thawabu zitokazo na mambo tuliyofanya sisi. Leo hii kuna watoto hawawezi kuvuna chochote kwa wazazi. Kwa sababu gani? Mzazi alienenda ndivyo sivyo. Sulemani Mungu akamwambia akasema sasa niombe chochote. Sulemani akasema mimi naomba hili ni taifa lako, ni taswira ya kanisa, ni taswira ya uzima wa milele. Anasema nipe hekima niweze kulihukumu kwa haki, ili kusudi niliongoze taifa lako salama. Mungu akasema kitu hicho kiomba ni kizuri. Usiomba hekima ya kuongoza ili taifa. Sio kwa sifa zake. Anasema kwa ajili yako Mungu wangu. Sulemani alianza vizuri kweli kweli. Alianza kidaudi Daudi. Na aliyesimama aangalia sianguke. Mungu akasema okay, hekima nimekupa. Lakini vile vile ningetegemea uombe maisha marefu. Hujayaomba, nayo nimekupa. Ningetegemea uombe utajiri. Hujauomba, nao nimekupa. Wewe mwambie tunapomweka nafasi Kristo mbele, sawa, na vitu vingine vyake anavileta pamoja naye katika maisha yetu. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Tunaendelea mbele. Tulikuwa kwenye mstari wa 7 nasema wa 8 ndio tulikuwa tunasisitiza, nasema nikayahesabu kuwa mavi. Wewe kuombe Kristo ananisikia wewe ulioko hapa, ya mwingine mwingine anayetufuatilia kutokea mbali. Mjitahidi kupunguza moto wa vitu, uongeze moto wa Kristo na neno lake. Na una mfano, tuko hapa. Naweza nikakuwa mfano mzuri wa vitu ambavyo vya dunia nimeamua kuviweka pembeni kwa ajili ya Kristo. Sio kusema kwamba sina, ninavyo, lakini havina hiyo thamani kubwa. Kwa hiyo mfano tunao, sio kitu unaenda tu gizani. Hapana, kuna watu wa kufuata. Huku mbele atatukumbusha anasema nifuateni mimi, angalieni mfano. Sio kusema kwamba nawaambia nenda mkafanye bila kuwapa mfano. Anasema mimi ninayewaambia ndiye nimetangulia, na zaidi sana aliyetangulia ni Kristo mbele. Kwa hiyo siwaambie kitu cha nadharia, ni kwa vitendo. Mstari wa 10 anasema hivi. Anasema hivi. Mstari wa 9 anasema hivi. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Haki inayotoka kwa imani. Unasema sasa haki imeingiaje na imani imeingiaje? Alikuwa anataka kutuambia habari za kuwa na Kristo ambayo matokeo yake ni furaha, lakini kuna vitu vingine kama imani na haki ya uzima wa milele. Anasema tutakapokuwa tumevua haki ya nafsi zetu. Mimi ni Mwebrania, mimi ni Mfarisayo wa Mafarisayo ni nini? Mimi ndiye kwaya master, nimekuwa naimbisha. Mimi naitwa John Mgando, nimetunga nyimbo za Katoliki zimefika 500. Mimi ndiye kardinali na wa kwanza Tanzania, Rugambwa. Si vitu gani? Na mwingine nasikia amezaliwa, mwingine anaitwa Rugambwa, yuko mwingine. Anasema utakapokuwa umeweka hivyo vitu vya sifa zako pembeni, utaonekana kwamba huna haki yako, una haki ya Kristo. Maana hiyo haki ya kweli. Leo hii watu wanaenenda kwa haki zao, dini zao. Sisi ukoo wetu tumeshatoa mapadri hawa watatu. Sara gani? Kubwa tu. Alafu na masista wamo.
Sana sana. Sana kweli kweli. Sehemu nyingine anasema hata kama ungetoa mwili wako ukachomwa. Of course anasema katika muktadha wa upendo kwenye Wakorintho wa kwanza 13, lakini ukienda kwa undani unagundua kwamba anaongelea habari za kufanya vitu kwa ajili ya nafsi yako ili kusudi ufanikishe. Anasema hapana, lazima vipitie katika imani ya Yesu Kristo. Ndio uonekane kuwa na haki ya Yesu Kristo itokanayo na imani. Mstari ule wa 10 anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake nikifananishwa na kufa kwake. Hebu sikia, ni maneno kidogo sio mazuri. Anasema kwamba tukishafikia hatua ya kuto kujihesabia haki zetu na sifa zetu, tukihesabiwa kwa haki na sifa za Kristo. Anasema sasa tunaenda hatua mbele zaidi. Ni mstari wa 10 anasema hivi, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Tuna jukumu la kushiriki mateso ya Yesu Kristo. Tunapovua sifa zetu, tunapovua maelimu yetu makubwa na sifa. Kuna watu asiposifiwa kwa elimu yake, siku hiyo analala hana amani. Anasema tu tayari hata kuteswa kwa ajili ya Kristo. Hii mnaikumbuka tuliona kwenye mlango wa kwanza wa Filipi 1:29 anasema tumepewa kwa ajili ya Kristo si kumwamini tu, hata na bali zaidi kuteswa kwa ajili yake. Ndio. Nenda katafute msalaba wako. Mtu yote asiyebeba, Luka 9:23 anasema mtu yote asiyebeba msalaba wake kila siku na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Mstari ule wa 10. Kwa hiyo anasema haishi kutweza sifa zetu na kuzibeba za Kristo. Haitoshi hiyo. Okay, ni hatua nzuri ndio, lakini anasema twende mbele zaidi. Wewe mwambie, wewe Kristo, usiache kumkulia Kristo. Kimo chetu, hatima yetu ni Kristo na nani alishamfikia. Yani tuna mfano ambao hatuwezi tukaupita. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuendelea kukua kila iitwapo leo. Soma neno la Mungu kila siku. Soma neno la Mungu kila siku. Siku ukiugua, kwa mfano kama jana nimesoma maneno ya Mungu sana lakini sikusoma ile sura yangu moja moja, mbili mbili, tatu tatu, wakati mwingine mpaka 5. Kwa sababu afya yangu ilikuwa sio nzuri. Hem tusome mstari ule wa 11 anasema ili nipate kwa njia yoyote. Tunapokuwa mstari tunaunganisha mstari, maana anaposema ili maana yake ni neno limeungana na lililotangulia. Kwa hiyo kwanza na neno ili. Kwa hiyo anasema ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Ni lugha fulani ngumu ngumu lakini kufikia wokovu, ufufuo wa wafu. Uzima wa milele. Anasema kwamba jumla ya mambo yote huku kutokujihesabia haki, kuwa na haki itokanayo na Kristo, na kufananishwa na kufa kwake na mateso yake, vyote hivyo sio kwa ajili ya kuiishi vizuri hii dunia. Hivyo vyote havitupeleki katika maisha mazuri sana hapa duniani. Lakini nasema viweze kutufikisha katika tumaini la ufufuo wa wafu na thawabu zake. Wewe mwambie, huhitaji kufanya mambo mengi sana kusudi uweze kufikia ufufuo wa wafu, ufufuo wa uzima. Hapana, unahitaji kitu kimoja tu, kumwamini Bwana Yesu Kristo hata ukitaka ukaishi kama shetani duniani. Huo ndio kweli, ni neno gumu sana kulielewa lakini ndivyo ilivyo. Lakini tunahitaji juu ya wokovu, juu ya tumaini la ufufuo, juu yake. Wewe mwambie, tukitaka kucheza tunaweza kucheza, lakini siku ukienda makaburini ukaona mtu anavyokufa, anavyowekwa chini ya ardhi, jinsi wanavyochukua udongo na kumtupia ukasikia poko poko poko, ndipo unajua sababu na thamani ya kumfanana Kristo. Kweli kabisa. Mara moja moja nendeni msikitini ndo makaburini. Ni wale ni kule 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 wana kuna ishi roho za waliokufa. Lakini mara moja moja twendeni makaburini. Tena ni sehemu nzuri. Actually anasema katika kitabu cha Mahubiri, sasa tunasoma kitabu cha Mahubiri, mlango wa 7 anasema ni vizuri kuendea nyumba ya matanga kuliko nyumba ya harusi, ya sherehe.
Wakati mwingine je, hata kama tukaenda tukaona watu wanavyokufa, tukaona jinsi watu wanavyopotea makaburini, tukaona watu waliolala kule na nini na nini. Ni lengo ili kusudi tuogope? Hapana. Ili kusudi tufurahi katika tumaini la uzima wa milele maadamu bado tuko katika chini ya jua hili alipotuweka Yesu Kristo. Lengo ni kufurahi. Lengo sio kukatishwa tamaa. Mimi ngoja niwaambie, ninapokuwa makaburini nimekuwa naenda sana, ninapenda kushiriki mambo ya wanadamu. Najua na mimi watakuja kwangu siku moja. Lakini okay, unaweza kusema labda unakuwa umeenda kwa ajili ya watu wengine, nimeenda kwa ajili yangu mwenyewe, kwa watu wangu. Lakini sisi watu wengi wakiona makaburi wanaogopa, ndio sio? Wanakuwa wanaona hapana. Mimi mambo kama hayo yananithibitishia sababu ya kuishi kwangu kwa ajili ya uzima wa milele. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Hem, tuende katika mstari ule wa 12 anasema hivi. Anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Kwa ufupi tu ni maneno magumu magumu, lakini anasema tunapokuwa duniani. Mfano anaosema Paulo mwenyewe anasema hii hali ya kuhesabu vitu vyote kwa mavi, watu wakiniona wananiona nimemlingana Kristo, anasema hapana, mimi sijafika bado. Kila itopo leo kuna watu wengine akifika tu kidogo akaenda akapewa kacheo kanisani akawa sino shemazi na anaona tayari imeshakuwa mkamilifu. Hawana kiu ya kumlingana Kristo. Wewe ngombe, ukinisikia ninavyowahubiria, husikii kiu katika mwili wangu? Nina kiu nyingi sana katika kumlingana. Anasema ya nyuma ninayasahau. Na natafuta ya mbele. Mstari wa 13 anasema ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumalia yaliyo mbele. Anasema nikishafanikisha jambo, sianzi kujisifu kwa hilo. Hapana, nalisahau naenda ngoja nikajaribu na lile pale. Okay, nimeweza kusoma Agano Jipya lote. Ni si hapo nikasema sasa nimetosha, nimesha nasoma na Agano la Kale. Okay, nimeweza kuisoma Biblia mara moja. Hivi mtu ukisoma Biblia mara moja ndio unakuwa umeshaishika kichwani? Unapita juu vitu vingi unakuwa huelewi. Unaanza kuielewa Biblia ukianza kuisoma mara ya tano. Mimi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndo unaanza kidogo ya tano ndo unaanza kupata nuru. Unapo inakuwa bado sana. Hakuna atakaye kuja kuimaliza. Ataimaliza kwa kuipitia herufi zote, lakini kujua hekima yote ya Mungu iliyoko mle, no. Hatuwezi. Anasema nakaza mwendo nifikie mede ni kama medali ushindi ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Anasema kwamba tunapomfuata Yesu Kristo pale kuna medali, kuna there is a crown, kuna mataji. Anasema lengo langu niweze kupata mataji mengi iwezekanavyo. Hivi ukijawa na mataji ya dunia ukawa na taji la Miss Tanzania, kama Wema Sepetu amekufa bila hata na mtoto. Kila siku analala na watoto kwenye mitandao. Kuna faida gani? Lakini lazima tuwe na mataji ya Kristo. Mataji ya Kristo. Soma neno lake. Uwe tayari mtu akipiga ufike hatua sehemu mtu aweze kukuonea pap umgeuzia na kushoto. Hizo ndio unakuwa unajihesabia mataji mbinguni. Na si zaidi si yote uweze kufanya kazi ya Yesu Kristo. Uweze kuzalisha Mkristo mwenzako mmoja, wawili, watatu na kuendelea. Hapo ndipo tunaendelea kupata mede za thawabu za Kristo. Mstari wa 14 anasema nakaza mwendo. Mstari wa 15 anasema basi Mkristo, ngoja nikuombe wewe unayesikia. Uko tayari kukaza mwendo? Au uko tayari tu kupotea potea njiani? Kaza mwendo. Maisha duniani sio mepesi.
Ujifanye humjui Kristo, ujifanye unamjua, maisha duniani yanahitaji kukaza mwendo, kukaza buti. Mstari wa 15 anasema basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote Mungu atawafunulia hilo, lakini hapo tulipofika na tuenende katika hilo. Anasema hapo tulipokwishafikia kwa kiasi fulani kuna kaukamilifu. Kwa kiasi fulani anasema lakini tuende mbele zaidi. Tunataka kusema twende mbele zaidi. Twende kwenye kipengele cha tatu na cha mwisho, tuna dakika chache sana tumalize. Kipengele cha tatu kinaanzia mstari wa 17 mpaka wa 21. Kinachosema kuchagua watu sahihi wa kuwafuata kufika kwa Kristo. Si vizuri kuenenda mwendo wa peke yako unapoenda kwa Kristo. Huwezi, na mimi siwezi. Lazima ndio sababu tunahitaji kanisa. Tunahitaji kutiana moyo. Hemu mgonge huyo aliyelala usingizi. Tunahitaji kutiana moyo. Tunahitaji kuwa na watu wa kuwafuata. At the end, mwisho kabisa aliyeko tunayefuata aliyetangulia ni Kristo. Anasema sitawaacha ninyi yatima na kuja kwenu. Hajatuacha tutembee tembee tunaogopa tunapotea potea na hapana. Tuna njia tuiendeayo ambayo aliyeiongoza ni Kristo. Lakini hapo katikati tuna watu wa kuwafuata. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 anasema nifuateni mimi kama vile ninavyomfuata Kristo. Yaani unatakiwa umfuate, sio kumfuata kila mtu. Huyu unajiuliza, je, huyu anamfuata Kristo? Ukitaka kujua mtu anayemfuata Kristo, angalia ana Biblia kiasi gani kwenye mdomo wake, kwenye akili zake, kwenye macho yake anaifungua kiasi gani. Mwaposa ana Biblia pale? Hapana. Ana majini. Lakini watu wanaabudu majini na huwezi kuwatoa huko. Waache. Yakitaka yanavuna 20, yanakula, yanachukua mengine, hivyo hivyo anaenda, mwanadamu anapotea. Lakini wewe usiwe hivyo. Anasema mstari wa 17 anasema ndugu zangu, tuko tunaangalia ili kusudi tuweze kumfuata Kristo lazima tuwe na tabia za kufuata watu wanaotupeleka kwa Kristo. Anasema hivi, ndugu zangu mnifuate mimi. Paulo anasema hapana, sijasema mwende mwende tu. Lazima mkaende kwa Kristo lakini itawia mwepesi kwa sababu mimi nimetangulia na Kristo ametangulia zaidi, tufuate njia hii. Anasema hivi, ndugu zangu mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Anasema kuna mfano wa kufuata. Mtu anayekuambia kwamba soma Biblia kila siku na mimi naisoma kila siku, huyo ni mtu wa kumfuata. Mtu anayekuambia kwamba jihadhari na dunia na uovu wake, huyo ndio mtu wa kumfuata huyo. Anasema nifuateni mimi. Anasema usiponifuata mimi kuna mifano mibaya utaifuata. Anataka kueleza. Mstari wa 18 anasema hivi, maana wengi ni wachache au ni wengi? Wengi. Wengi huenenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao na sasa nawaambia hata kwa machozi. Niwaambie mimi hapa silii, lakini unaweza kuona kwamba niko kwa hatua ya kulialia. Ya kubweka kama mbwa. Paulo anasema imefikia hatua mpaka nalia kwa macho nalia machozi. Anasema kuwa ni adui za msalaba. Yaani ni watu wale wa kule nyuma, mbwa, watenda mabaya, wajikatao na watu wenye kuhubiri uongo na nini, manabii wa uongo ndo hao waliojaa hapa Dar es Salaam, waliojaa dunia nzima. Anasema ni adui za msalaba wale watu. Hivi chukua mtu kama kuhani Musa yuko hapo Mbezi. Ni anahubiri uchawi asubuhi mpaka usiku. Yesu alihubiri uchawi sana. Anachonganisha watu. Yule kamloga yule yule nini? Alafu watu mcho wanapenda, alafu sijui wanapata na hela gani wanaenda na mja. Ukipita pale unaona ameinua mjengo nafikiri ndege zinabidi zipae juu zaidi. Anasema ni adui za msalaba wa Kristo. Wewe mwambie adui za Kristo sio watu wadhaifu, ni watu kidunia wana nguvu sana. Wana majengo makubwa, wana magari makubwa, wana utajiri mwingi. Lakini marafiki za Kristo akina Petro ni wadhaifu kama mimi na wewe. Kwa sababu ufalme wangu sio wa dunia hii. Lakini tuko hapa duniani tutakula, tutashiba, tutafurahi.
Anasema mwisho wao au watu ambao wanawapotosha watu wakidhani wanapeleka kwa Kristo kumbe hawapeleki kwa Kristo. Anasema hivi mwisho wao ni uharibifu. Mungu, neno Mungu ameandika kwa herufi ndogo akimaanisha sio Mungu wa mbinguni. Mungu wao ni tumbo. Wewe kwambie manabii wa hapa Dar es Salaam, Mungu wao sio tumbo. Mungu wa manabii wa Tanzania na wakuu wa dini zao. Hata hizi dini kubwa zote zenye kuvaa makanzu na manani na mashuka mashuka, zote Mungu wao ni matumbo. Ni pombe, ni migari, ni sifa na kuvaa makofia marefu na kutembea kwa utukufu mkubwa sana. Mungu wao ni miili yao. Mungu wao ni anasema ole wenu watu watakapowasifu kwa sababu thawabu yenu mmeshaipata, mmeshamalizana nayo. Huko juu hamna kitu kilichobaki. Kwanza hamfiki. Mungu wao ni tumbo. Ndicho anachosema. Leo hii dini nyingi zina Mungu tumbo. Ndio sio? Leo hii mtu akianzisha kadini kake nyuma kabisa ya moyo wake pale kwenye kiini pale ni ili kusudi nipige pesa kiasi gani. Leo hii ukimwambia mtu bana sijui kuna swala tunataka chombo cha kanisa tu, anakuambia anakupiga bei, unamuuliza kwa nini hiki si sema makanisa yana pesa. Yaani watu wote sasa hivi na wasiomjua Kristo wanajua kanisani ni sehemu ya pesa sio sehemu ya Kristo. Hivi Kristo anasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Mlango wa 20, mlango wa 6 Mathayo 24. Huwezi kutumikia mabwana. Kristo hawezi kukaa sehemu ambapo zimekaa na pesa, hawakai pamoja. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Leo hii watu wanataka kwenye makanisa yao pesa itawale na Kristo amejaa. Is it possible? Inawezekana? Haiwezekani. Wewe mwambie Kristo anaweza kukaa sehemu dhaifu kama hii. Lakini hawezi kukaa kwenye ule utukufu. Kwa sababu anasema mtu mmoja akamwambia Bwana Luka 9. Anasema nitakufuata mpaka utakapokwenda. Anasema mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota. Mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Yesu sehemu kubwa ya chakula chake alikuwa anakipata wapi? Kwa wale wanawake waliokuwa wanaenda tu wanatafuta chakula labda wanabakiza nyumbani kilichobaki wanampikia wanampa na wanafunzi wake, wakina Yesu anakula akimaliza wanaenda kuhubiri nje. Sio lazima tufikie hiyo hatua. Yesu Kristo hawezi kumlingana moja kwa moja, lakini tu reflect. Ku reflect ni kama kutoa taswira ile ile, kuax. Hebu ngoja nikuulize, leo mtu kama Kakobe na ule mjumba wake unaokaribia kufika angani ule, una aksi maisha ya Kristo? Hapana. Hii hekalu watu wakamwambia Yesu akasema, Bwana, Luka 21 Mathayo 24. Wakamuonyesha hekalu lililojengwa kwa sadaka za watu. Kweli makanisa watu wanatoa masadaka. Mpaka waje wajenge ile mijengo mikubwa. Mnakuwa mmekaa hapa, yule padri anayeongoza yuko kule, unaona kama kasisimizi kwa ukubwa. Watu wakamwambia sema unaliona hekalu hili limejengwa muda wa miaka 40 sasa. Anasema tunaona majengo yote haya na haya mawe makubwa haya. Sema vyote vitabomoshwa na kuondoshwa. Havina thamani. Wewe mwambie asiyeondoshwa mpaka mwisho ni neno. Anasema mbingu na dunia zitapita lakini neno langu Kristo hatapita kamwe. Ndicho anachosema. Anasema mwisho wao ni uharibifu. Hao wote mnaowaona na dini zao, anasema ni sehemu kubwa mwisho. Okay, ni wangapi? Siwezi nikasema anajua Kristo, lakini taswira inayoonyesha ni kwamba ni wengi. Anasema mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedheha yao. Watu wenye kunia mambo ya dunia. Yaani hapo kwanza anakuwa anaongea watu wa dini, lakini na wana uwezo kuwatofautisha na wana na watu wasio. Kwani kuna watu ambao Mungu alisema hawa wa dini na hawa sio wa dini. Watu wote ni wamoja. Ukiona unayaishi maisha kwa lengo la anasema kwenye kunia mambo ya mwili, kunia yani tuseme kwamba nafsi yako imejawa na mambo ya mwili, anasema mwisho wako ni uharibifu.
Ndicho kilichoandikwa hicho. Tunaishi kwa ajili ya vitu. Leo hii kuna watu ambao magari ndio Mungu wao, ndio sio? Unakuta VX linatengenezwa na Wajapani, mimi nimekaa nao. Wao kwanza wengi hawaliendeshi. Yule mtu naye, yani ni jamaa limekuwa Mungu wa mtu, aliyelitengeneza mwenyewe hana Mungu. Ni hasara tupu juu ya hasara. Hana Mungu. Mstari wa 20 anasema hivi. Kwa maana sisi, wewe huu ndio mstari wa kuondoka nao, ndio ujumbe. Naomba ujumbe uondoke nao na mimi niondoke nao. Nani amenisikia? Anasema kwa maana sisi uwenyeji wetu uko mbinguni. Wewe ngambie ukijihesabu uraia wako mkubwa, okay, utakuwa Tanzania ndio. Kama unatusikia kutokea mbali utakuwa kwenye nchi yako yote ile. Lakini uwenyeji wako halisi, sehemu ya kuwekeza, sehemu ya kuona ndio nyumbani kwako kwa kudumu, uwenyeji wako uko mbinguni. Hapa duniani utaenda tu upande muda mfupi ujao. Unaweza kusema miaka 10, hata kama ingekuwa miaka 100 na kuombea uishi muda mrefu sana kabisa mpaka uchoke maisha hapa duniani. Useme basi Mungu nichukue nimetosha. Lakini bado katika yote ni muda mfupi kwenye vipimo vya Mungu. Yesu anasema mimi nawapa uzima wa milele na hakuna anayeweza kuondolea. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo. Sikiliza atakachokifanya Yesu Kristo. Hii miili mpaka tuvuliwe. Hii miili mimi ungeniambia kwamba uvuliwe hii ningeanza kuvua vitu vingi. Ningeanza kuvua ya macho. Yananipa shida, ninavaa miwani kila wakati. Usione tu hapa sijavaa. Ningevua haya mapua, hayapumui vizuri. Yaani ningevua vitu vingi sana. Kristo anasema hivi vita tatuvua, tatuvalisha miili ya utukufu. Utukufu ni ukamilifu. Anasema atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge. Ngoja nikwambie leo nahubiri nilikuwa mnyonge hapa nilipo. Usione najikaza kaza. Na wewe usifikiri umekaa hapo una nguvu, ni mnyonge tu. Upate mwili wetu, anasema utaubadilisha upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa kuwa kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini. Anasema Yesu Kristo mamlaka zote, anasema nimepewa mamlaka zote duniani, mbinguni na duniani. Ana uwezo wa kuvitiisha na kuvitawala vitu vyote. Uwezo huo huo ndio atakaotumia kutuvalisha miili ya utukufu. Tukiwa tumeokolewa pamoja naye kwa ajili ya katika imani yake, lakini zaidi sana tukiwa tumemfuata na kutembea pamoja naye. Tutakuwa tumeshia hapa katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 3. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tuyasikia Mungu yanaweza kawa magumu, yanaweza kawa haeleweki. Naomba ukaendelee kuwafundisha watu wako, kanena na mioyo yao. Na ukawape amani na uzima na furaha siku ya leo na wiki yote iliyoko mbele yao. Baba mbinguni nakushukuru kwa jina lako. Na mimi nakupokea yote.